Mkonga! Mkonga!
Hivi jamani, ndugu zangu, hapa kuna kikao kinaweza kufanyika kweli mpaka saa hizi? Huyu mwenyekiti ataniua mimi. Lakini naongea mpaka najipalia. Atakuja saa ngapi baba yako?
Yaani hapa anaizingua ni mwenyekiti. Kutokufika kwake mwenyekiti ndio hadi wanakijiji wengine hawafiki.
Hata akuja baba akatoka mara moja tu. Nyewe mvumilieni tu, anakuja. Toka kuanza kukaa mpaka saa hizi. Anakuja sana. Kwa sababu katoka muda sio mrefu na hajaenda mbali.
Mwenyekiti huyo. Yaani babako ushaikusikia kaka anajadili kuhusu swala la bwana Mkonga?
Mbona anaongea sana tu?
Huyo tena kasha.
Wewe sio chooni, kwa toka.
Wewe.
Toka huko sio chooni. Una akili mwana alamu mkubwa, hebu mwangalie kwanza. Toka na mama.
Wewe.
Ana hatari huyu.
Sio kaniangukia mimi kaniua.
Unaona sasa, ngoja kwanza hebu. Niliwe. Sije kunilowesha maniliwe nyuma. Sikilizeni, huyu baba yake haji. Kama tunataka kuondoka tuondoke. Hadi saa hizi na angalia wananchi wote hapa tupo sisi tu katika hichi kijiji.
Wengine hata hawaji, mwenyekiti haji.
Yaani hilo swala ndio umelisema kabisa. Haya, mkonga wenyewe ndio huyo, maana mlikuwa mnamsumbua babangu mkonga, mkonga huyo mkonga kashafika.
Mgeni mpya! Mgeni mpya huyo! Mgeni mpya huyo!
Mbona tumesimama?
Jamani, jamani, hatuwezi kuendelea kukimbia kuelekea mbele kwetu, itakuwa ni hatari.
Sawa Lema. Lakini tumeona wewe mwenyewe kilichotokea kule. Ni kitu kinatisha.
Jamani, tunapoendelea kubishana hatutapata suluhisho. Cha muhimu ni kurudi nyumbani.
Inuka tu turudi nyumbani, maana watakuwa wanatutafuta.
Usirudi nyene.
Ni bora uinuke tu tuelekee nyumbani, maana watakuwa wanatutafuta.
Nyene.
Twende Datu, Datu, inuka twende, hapa tutakufa.
Usirudi.
Datu, inabidi tuondoke, kijijini wanatutafuta.
Mto Vibula, mto Vibula, oh. Rudi majini, mume si wako, oh. Na wala si wa tamaduni zako, oh.
Vipi mama?
Afadhali mwenyekiti.
Ndio inaongeza kuna nini?
Kwani kuna nini ndani kwa kikao?
Mwanangu, mimi na mambo mengi sana. Nina mambo makubwa, ni kuna jambo nimelifuatilia la kiserikali na uso hapa hapa kijijini. Sasa nikajisahau hicho kikao.
Mwenyekiti, Mkonga karudi, lakini cha ajabu kageuka kuwa mwanamke.
Yuko nyumbani hapa?
Yupo, tumemwacha na yule mrefu.
Mama imeingia akilini hapo kidogo. Mwanamke ageuke kaingia kimajabu.
Ndio mwenyekiti.
Kayayuka.
Sijui huko nyuma.
Sasa mama, mimi ndo narudi sasa nyumbani. Na madhali tumekutana hapa, basi turudie eneo la tukio mama. Na kwa kuwa umeniambia hivi, basi twende huko nyumbani.
Sawa mwenyekiti, twende.
Inawezekana kama tutamkuta basi itakuwa vizuri.
Ndio.
Jamani, sasa haya matatizo gani haya jamani?
Rudi majini, mume si wako na wala si wa tamaduni zako.
Mkonga. Mkonga. Vipi rafiki yangu Mkonga? Mkonga. Ulikuwa wapi rafiki yangu? Mimi kilikukuta Mkonga. Mbona uko hivyo Mkonga? Mkonga.
Na wala si wa tamaduni zako. Tusamehe chonde chonde tunatambika. Rudi majini, wanakijiji wanaomba radhi. Chonde chonde babu.
Usichanganye kubeli vilichewe, usichanganye ndumu ni umbwe. Mpaka Mkonga huyu. Huyu Mkonga. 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 Pumbavu kweli. Sio kutafuta muda wote. Uonekane wewe mpumbavu kweli wewe Mkonga.
Mama mgeni mpya huyo.